Ukipewa picha ya malaika vile huwa anavaa na vile huwa anakaa na vile huwa anafanya heshima katika nyumba ya Mungu, kwarwa nguo para para, unafikiri malaika atakuja hapo? Sio kama unanielewa? Na ndipo sasa unakuta kuna watu wako na magonjwa ambayo inaweza ponyeka kwa maombi, lakini haiponyeki kwa sababu ya mavazi yao. Wakati Mungu anataka kushuka kuponya watu, wanakuta watu hawako sawa. Nabaki na ugonjwa wako. Ndio kumanya ni malaika wao wasea. Ama ni malaika gani ametuma kuja kufanya huduma. Sasa vandu babe haina belombelo siwepo. Kwa be robada. Bwana asifiwe sana. Unavaa vipi? Kama nguvu ya Mungu ikishuka, watu wanatupatia kazi. Sio kama unanielewa? Na ndipo unakuta, unaona hii mambo ya unaona watu wamezoea kunyorosha mkuu mikono kusarenda mbele za Bwana. Lakini kuna maombi inaenda mpaka usujudu. Eh? Sasa kama na nguo yako kai kwa bara kwa kusujudu bara. Eh? Sasa ukiambia Roho wa Mungu ama malaika wa Mungu mwenye kuongoza kanisa amesema watu wasujudu, watu wapige magoti. Lakini kwa yule mtu hawezi kupiga magoti kwa sababu ile nguo yake iko na atabaki pale pale. Uboko enda na roho. Eh? Hujaenda pamoja na roho, utakuta wenzako wanabarikiwa na utabaki pale pale. Maana wakati wa kusimama wasia ni wakati wa kusujudu. Malaika wa kubariki watu wa api na bado kwa dua kanya. Maana kwa kana kushudu cha ngubo ndio kudima kwenye bado unge ngokoro. Shuka na nielewa. Unajua wapendwa, mambo ya kwenda mbinguni si kitu rahisi rahisi hivi. Na bandu wengi weza iya kulombelo. Ngokubona mpaka nchi nifundishe mtu kulomba. Uomoni umanye kulomba. Ni mconnect na Mungu mwenyewe. Hata ngaka nseko kwa lomba hubu na hubu Mulungu usepo. Bwana siwe sana. Na ndiposa unakuta watu wanazunguka na barabara. Hai nasikiri mwache uboneka mpaka msabi. Wele ngada dakabona twabebona msabi to. Uboho kumoni kwa kwanya na Mulungu. Ubona msabi to. Na una nguvu ya kupigana na huyu mchawi. Maana wewe huna Mungu. Ushamndoka na Mulungu rake. Hey. Na kama ni sadaka anatoa. Wazerelo kramu kadadu ubage nguku wabwaga. Mweri ukasia ubage mburi na 10,000. Sasa na wao pengine kwa ndekani senyi kwa sikira injili kichilo na ndiye mwana mangu deka iche hiyo ni yake. Waidwa ni mala, waidwa ni roho idime. Unafikiri mtu atapata kitu? Hawezi kupata kitu, atabaki pale pale. Na ndiposa unakuta saa hii watu wanateseka. Mungu anataka watu ambao wamenyenyekea, watu ambao wanalipokea neno, watu ambao neno ile ambalo wanalolipokea liweze kufanya kazi ndani yao. Usekeskira malaga bantu. Ukisikiza mambo ya watu hakuna siku utaendelea. Hakuna. Hivi kama ningesikia mambo ya watu, hata ukiuliza huyu. Lechenga wenki lomana shwa wakati ikanisa sheria kaitingini. Lechen kabikwa kindo akamati. Vene nsilalegea nende lalaga kindo. Kindo nya isha nyumba ya bangwa ya ndugu ani. Hey. Haya hawakondi ji wonko mtumishi niko makulale ya kira kirenya. Haya ngabe gasa sina na nendalega ngabe ngasha ketishwa. Kwenje kwa kindo. Mbele estate. Niko hata wachungaji wenzako biko. Bwana siwe sana. Sasa hata ukifuata sasa abasha bantu besinde na plan rabo via